Wangapi mmeshawahi kusikia hii dhana kwamba mwanamke mwenye matiti ambayo yamelala akifanya upper body workouts, push-ups, presses na kadhalika, basi matiti yake yatasimama yarudi kama kawaida? Kwa sababu hata mimi nishai kusikia hiyo notion. Mambo ni Dr. Florence Kanozo, na leo tunaenda kuangalia ukweli na sayansi katika mazoezi haya ambayo tunaambiwa yanatengeneza shepu ya juu ya mwanamke. Na nataka kuzungumzia kwa kina hii kitu kwa sababu hii kitu ina emotional attachment to it. Wanawake wengi huwa tuna feel insecure especially baada ya kutoka kunyonyesha, baada ya kujifungua, mwili unakuwa umepitia mabadiliko makubwa, tunakuwa tumenenepa, homoni ziko hivi, maziwa yanakuwa yamekua. Alafu sasa tukishamnyonyesha mtoto hayapungui, ila yanalala, yanaacha kusimama. Na hiki kitu sisi tu kama wanawake huwaga kinatusumbua. It's something that has to do with urembo wetu na how we feel about ourselves na nini. Kwa hiyo it is something sensitive to us. Sasa basi, duniani so many women wanakuwa scammed na program za online, program za one on one na trainers ambao wanawaambia kwamba wakifanya push up, wakifanya upper body workouts, basi maziwa yao yatarudi kusimama. Na ukweli ni kwamba that is not true. Na kabla hujaja hapa kunibishia, hebu let me give you akili simple tu. Kwa nini hizo program hawauziage wale wanaume wanene ambao wana maziwa yaliyolala? Why do you think tunauziwa sisi tu wanawake? The emotional attachment to it inatufanya sisi tusifikirie kuweza hivi program kweli itanifaa? You just jump into it kwa sababu huna hela ya kwenda sijui kufanya kuongeza sijui nini ile kufanya plastic surgery, huna hiyo hela, lakini una hela ya kumlipa trainer. Kwa hiyo utanunua program hii utafanya, utaacha, utanunua program hii utafanya, utaacha, utanunua program hii utafanya, utaacha. At the end of the day unarudi ukijiangalia kwenye kioo, yes, maybe umepungua unene, lakini maziwa bado yamelala. Ukweli wa jambo hili nitalielezea kutumia sayansi. Let's talk about anatomy.